Yes, tuko live tokea Mwanza, Rock City, pande fulani za Ilemela, au sio bana? Karibuni sana. Big up sana kwa fundi Hamis Fulu Megebuka toka pande fulani za Kigoma na tusikiliza live muona bana 90.0 pamoja na MC Koba pande fulani za Moro Town na tusikiliza kupitia 93.8. Big up sana kwenu nyote ambao mnacheki pia kwenye IG account zetu Bizo Showtime, Mwana UNIQUE, Mwana Unique pamoja na official DJ Boni aka The Transformation Master. Dakika ni ya 38 tuko na H Baba bado in the building kwenye Showtime Nucheta na kuna story mingi za kupiga naye. Of course na ametuletea ametubless kazi yake mpya Doze Doze na imelia leo kwa mara ya kwanza kwenye Showtime New Chapter.
Showtime RFA.
H, kwa nini umeamua kutuletea hii kazi sisi? Ama kwa nini umeamua kuja kupimia hii kazi labda pengine Mwanza? Kwa sababu ulikuwa Dar juzi tu.
Yeah, ni kwamba heshima irudi nyumbani. Wanatakiwa na wasanii wengine wanaotoka mikoani na wengine wanaotoka Mwanza pia wajifunze hili nyumbani kwanza. Hakuna kitu kinashindikana nyumbani. Msio mnalalamika tu kwamba nyumbani hatupati support, sio hatupati support.
Okay.
Hapana. Umekuja rasmi au unakuja tayari ushafanya mambo yako huko ndo unakuja huko. Ndio mimi nikasema hebu ngoja turudishe ile Mwanza ya zamani.
Okay.
Kwamba mimi narudi home na Doze Doze naanza kuitambulisha nyumbani.
Okay.
Kwa sababu RFA ni habari ya mjini. Yaani usije kuzungumza kitu chochote kuhusu usijue unapotaka kushindanisha vitu, huo unaangalia ukubwa wa kitu.
Okay.
Haya ya na H Baba katokea hapo juu.
Sure. Lakini pia H Baba ushawahi kupata nafasi ya kufanya muziki Dar es Salaam na maisha yako yalikuwa Dar es Salaam. Hakuwahi kurudi kutambulisha kazi Mwanza.
Yes, nilianzia hapa lakini nilikuwa nakuja kutambulisha nyimbo nyumbani.
Ilikuwa lazima urudi.
Yeah, yani hiyo ndio huwa form langu mimi. Kuanzia Bugu, sijui ile Sofi, nyimbo zangu zote mimi hapo. Unajua home kwanza. Alafu mimi ndio maana wanaambia watu kujisema wewe unatokea sehemu fulani sio tatizo, ila hiyo sehemu umeifanyia nini? Ama unafundisha nini kizazi kinachokuja?
Umekuwa karibu sana na Harmonize pamoja na Konde Gang crew kiujumla wake, na tunamwona sasa hivi Harmonize akirudisha sana sana, akirudi sana Mtwara, Tandahimba pale.
Yeah.
Ni moja kati ya vitu ambavyo unamshauri wewe kama kaka yake.
So kwanza Konde kama Konde ni mtu ambaye anapenda sana kurudisha fadhila kwa kile alichokipata na anachokifanya kwenye jamii. Ndio msanii wa kwanza ambaye alijitolea kurudisha fadhila, wengine wameanza kuiga. Japo sikuwa naye karibu, nilikuwa naona. Unajua kuingia Kariakoo kugawa nini na nini na nini sio mchezo. Hiyo ni issue kubwa sana. Wasanii wengi hawajawahi kufanya hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anarudisha sana kwenye jamii. Sasa Tandahimba ni nyumbani kwao. Aliamua kwenda kurudisha fadhila kwa kile anachokitafuta mjini na alifanikiwa. Sababu mimi nilikuwepo kwenye show. Ni habari nyingine. Ogopa sana uende kijijini kwenu upige show kiingilio shilingi 10,000. Ogopa sana.
Kumekuwa kuna story mingi sana kuhusiana na hiyo show ya Harmonize Tandahimba.
Yeah.
Wewe ulikuwa shahidi, shuhuda, ulikuwa pale, na pengine labda unatakiwa kutuambia ukweli. Kuna baadhi ya videos ambazo tulikuwa tunaziona katika mitandao zinaonyesha eti labda pengine watu hawakujaa, hawakuwa wengi kiasi, kulikuwa kuna magap gap ya watu wanaonekana, lakini pia kuna baadhi ya watu wamekuwa wakienda katika mitandao wakisema kwamba fine, kiingilio kilikuwa ni shilingi 10,000 ndio kiingilio ambacho kilitangazwa, lakini watu wengi sana waliingia bure.
Yeah. No.
Hilo likoje?
Si kweli, kwa sababu kufikia saa 5 kamili uwanja uko ushatandika.
Usiku.
Usiku. Ushaelewa? Unajua tatizo ni kwamba watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Harmonize sio msanii wa mabifu bifu ama kupambana na watu. Harmonize ni msanii ambaye anafanya kazi yake iliyonyooka. Na ndio msanii, unapozungumzia sanaa ni nini? Unapozungumzia kioo cha jamii, yule yuko, yani unapozungumzia msanii kioo cha jamii, mimi nahisi Harmonize kakamilika kabisa kwa kioo cha jamii. Kwa sababu ni mtu ambaye anafanya kitu kwa kuamini kwamba nafanya hiki kitu kwa baadaye na wengine wajifunze warudi makwao wakafanya vitu kama hivi. Mimi mwenyewe nilipata funzo na fundisho pia, kwa sababu Tandahimba nzima hakuna shughuli ilifanyika zaidi ya kumsubiri Harmonize atue na helicopter pale. Afu ogopa sana mtu unakodi helicopter kutoka Dar es Salaam mpaka Tandahimba, kwa sababu kwa basi tu ni masaa 10, ni masaa mangapi? Masaa kama 10 hivi.
Okay.
Sasa hiyo helicopter umekodi kwa shilingi ngapi? Alafu kuna winch pale ilisafirishwa kutoka Dar mpaka kule.
Ni mtu ambaye anajua nini anachokifanya. Mimi nachompenda Konde ni kwamba ni mstaarabu, afu anaheshimu sana wasanii waliotangulia. Unajua wasanii wengi au wanaofafaa vizuri wanadharau sana wasanii waliotangulia.
Wanaona kama nyinyi mlichezea nafasi zenu, kwamba uzembe wenu labda pengine ndio ambao umewadondosha.
Yes, yes. Yes, lakini si kweli. Wao ndio wanaodondosha wasanii wakubwa. Kwa sababu msanii mkubwa huwezi jua akapumzika kwa sababu gani. Mwingine majukumu ya kifamilia, mwingine kaamua ngoja nipumzike kwanza, mwingine kaamua sitaki tena mziki. Kwa hiyo wewe unapokuja kumshindilia ni kosa. Watu umpe heshima yake. Ndio maana hata mimi umeona Bizo, tafuta interview yote ambayo namponda Mr Nice. Haipo. Ni mtu ambaye namrespect sababu nilimkuta kwenye game, kwa bila Mr Nice labda mimi singekuwepo.
Kwa mara ya kwanza kabisa ulikutana vipi na Harmonize?
Harmonize mimi nilikutana naye kabla ajaenda Wasafi.
Tupe hiyo story ambayo nadhani wengi hawajui.
Konde ni msanii ambaye alikuwa ana, yani tuseme, yani yupo kwenye mikakati ya kujihangaikia yeye kupata nafasi. Kwa hiyo wakati anatoka kwa Mazuu, mimi nilikutana naye mara mwisho tumekutana kwa producer anaitwa Achilles the Brain.
Akili Records pale.
Akili Records, yes. Nimeenda kufanya mastering ya wimbo wa Showtime.
Okay.
Yes, ndio mara ya mwisho napewa wimbo ndio nakutana na Harmonize pale. Tunaongea, tukapiga piga story nini na nini hapa na pale, bana brother, kwetu Tandahimba unakubalika sana brother, afu Pasha vile kusimama na Pasha yani kule wanakuheshimu sana. Nikamwambia kwetu tukapiga piga zile story fresh, lakini nataka niende Wasafi. Nikamwambia ni jambo zuri, ni jambo la heri. Akaniaga pale, ilikuwa ni tamasha la nani la Mbagala, show zile za Mbagala kwa nani pale
Zakim.
za game kwa Shigongo
Ah, sawa sawa.
Dar Live, ndio siku kaenda anatambulishwa pale.
Da Live pale.
Kwa hiyo ni kwamba mimi tuliongea tu machache, lakini hatukuongea neno baya wala kitu kibaya, tulizungumza vitu vizuri kwa uzuri.
Okay.
Akaenda kule kweli, Diamond akamchukua akamsainisha, akawa msanii wake, akafanikiwa na wakafanikiwa. Sikuwahi kuonana mimi na Konde tokea katoka kafanya vizuri mpaka leo anafanya vizuri, sikuwahi kuonana naye.
Hata kuwasiliana naye kwa namna yote ile.
Nimekuja hatukuwahi, mimi na face to face, na hata ile simu tumekuja kukutana wakati uko studio anataka kurekodi wimbo wa Uno, akaniambia brother, kuna kipande ambacho naimba hapa kuhusu H Baba, kwa hiyo nakiimba hivi, je, niko sawa? Unanipa ruksa? Nikamwambia kiko sawa, nakupa ruksa kwa sababu umekiimba kwa nia njema. Lakini hapo nyuma wakati ile timu yote imekaa, kiongozi wao, kwa sababu unapokuwa kiongozi wa wasanii, aliwaambia tumuimbe H kwa nia mbaya. Nikaimbwa kwa nia mbaya. Sikutaka kuzungumza kile nataka tunaambiwa Tanzania.
Ndio.
Niliimbwa kwa nia mbaya.
Kwenye ile rekodi ya kwanza ya WCB zilipendwa manake.
Rekodi, yes, zilipendwa. Niliimbwa kwa nia mbaya ili H Baba apotee kabisa. Yaani waisha kupoteza, bado tena wanatamani kupoteze zaidi.
Ndio.
Alafu huyo mtu anajifanya mwema kwa watu. Alafu huyo H Baba eti asiongee, akae kimya. Unaposema kwa wananchi kutu, yani unatengeneza wimbo katika tunzi zako unasema Uno la H Baba zilipendwa. Una maana gani? Nisirudi kwenye muziki ama yes, nisicheze tena, nisiimbe tena muziki kwa sababu mimi ni zilipendwa.
Manake huyu hafai tena.
Ndio maana yako. Kwa hiyo ulikuwa unanimaliza kisiasa, lakini maisha hataki hivyo. Kama ni mstaarabu usichokonoe watu, na wewe kuwa mstaarabu afu heshimu waliokutangulia. Umetaka kuniimba mimi, angenipigia hata simu bana, hichi kuna moja mbili tatu. Mbona nataka kulewa sasa, nilimwachia. Nataka kulewa ulikuwa ni wimbo wangu, lakini niliposema tu nimeibiwa wimbo wangu nataka kulewa, nilishambuliwa sana. Kuna monea, kuna moja mbili tatu. Nikasema basi haina shida. Kama mimi kuongea ukweli wangu, nimeibiwa wimbo na ushahidi nikatoa, bado unaniambia mimi ni hivi na hivi, haina shida. Nikaamua kukaa kimya. Kukaa kwangu kimya, watu wakasema H Baba kaamua kukaa kimya, lakini sikusaidiwa na watu. Nimeibiwa lakini msaada sikupata. Sasa tumekuja tena unaniimba tena. Unaona H Baba zilipendwa, una maana gani? Kwa kuna vitu mimi ninavyo ambavyo wao hawana. Wanajua sio jamaa atakiwi kurudi, akirudi huyo atatusumbua sana kwenye muziki.
Sawa.